Amefufuka, haleluya, haleluya. Tunapobatizwa sote tunashuhudia jambo nzuri sana, mtoto ama mtu mkubwa akibatizwa na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na papo hapo tunafanywa kuzaliwa upya, tunaunganishwa na mwili wa Kristo, tunakuwa wana wa Mungu. Na ndio maana wakati huu ni kweli wa Pasaka, ufufuko wa Kristo, ndipo tunaowabatiza wengi, na ndio wamekuwa katika klasi zile za dini ili waweze kujiandaa. Lakini mwaka huu kwa sababu ya coronavirus hatukeweza kuwabatiza wengi, na ndio maana natuma huu ujumbe kwa wale wote walikuwa wamejiandaa, lakini kwa sababu ya yale mipangilio imebadilika hawatabatizwa, hawangelibatizwa wakati wa Pasaka. Lakini nawaomba hiyo nia mlikuwa nayo, huo mwanga ulikuwa katika roho zenyu, muendelee kuulinda ili uweze kuwaka, ukingojea kwa hamu matumaini, wakati ambapo baada ya hili janga kupita tutaweza kuwabatiza na kuwapokea na tena kujiunga kikamilifu na mwili wa Kristo. Hivyo ndivyo nyinyi nyote tunawaomba, popote mlimbo mlikuwa mmejiandaa, basi msife moyo, mjiandae, muendelee tena kwa kusoma kidogo na kupitia yale mlisoma, mkijua tutafika wakati janga likipita, tutakapowakaribisha nyote na tuwabatize na furaha, mjiunge tena sasa kuwa wana wa Kristo, wana wa Mungu kikamilifu. Mungu aweze kuwabariki, Mungu aweze kuwapa huyo moyo na kuzaliwa upya katika ubatizo. Kristo mfufuka awabariki nyote, na tungojee huyo wakati, na mfufuka awape amani popote mlipo. Asanteni, tumsifu Yesu Kristo.